Kamati ya maridhiano inapoendelea kupokea mapendekezo tofauti kutoka kwa mashirika mbalimbali, leo ilikuwa ni zamu ya chama cha mawakili nchini LSK na mashirika mengine.
We are basically addressing ourselves majorly on Article 201.
LSK ikipendekeza kuwa ipo haja ya sava za IEBC kupigwa msasa iwapo uchaguzi na uliotumia teknolojia ulikuwa ni wa huru na haki, ili pasiwe na yeyote atakayehisi kuwa alishindwa pasipo uhalali.
The Constitution never envisaged at any one time that there shall be an audit of election results by IEBC itself or any other organ other than the judicial system.
If technology was used, then an audit of that technological system ought to be available in terms of the penetration tests, in terms of the logs that are necessary to convince each and everyone that the election was conducted free and fair.
Rais wa LSK Eric Theuri amependekeza kuwa mwenyekiti yeyote wa IEBC anapaswa kushirikiana na makamishna wengine wakati wa kuhesabu matokeo ya uchaguzi. Na ijapokuwa mwenyekiti wa IEBC amepewa ruhusa na katiba ya kutangaza matokeo ya mwisho ya urais, anapendekeza kuwa anapaswa kuheshimu uamuzi wa Mahakama Kuu kuhusu uhusiano wake na makamishna wengine.
There's a finding by the Supreme Court in their famous, or is it infamous, ruling that the chairperson of IEBC actually created an illegal office. What do you think should be done with that finding going forward?
But under 10, when it comes to the declaration of results, it is the responsibility of the returning officer who is the chair. And so I don't think that there is any ambiguity in that. What needs to be done is just to comply with the decision of the Supreme Court.
Na kutokana na ushuru mwingi ambao serikali imekuwa ikibuni kila kuchao, LSK inapendekeza kuwa bunge la kitaifa linapaswa kubadilisha uamuzi uliotokana na mswada wa fedha na ambao umekuwa msingi wa ughali wa gharama ya maisha.
Is the object of taxation purely about getting revenue to sustain government activities? And I think that's the question that Kenyans are asking. That there are taxes after taxes after taxes after taxes. Yes, those are intended to collect revenue for purposes of supporting government activities, which is granted, and under 201, that is what should be done. But is that burden being shared fairly?
And therefore, we'll continue to support farmers, we'll continue to support manufacturers. I think there's a whole regime about which taxes were lowered to ensure that local manufacturing was made slightly more affordable.